Wale wananchi.
Yeah.
Okay. Kwa majina anaitwa Kassim Were Ali, nimekuwa waziri wa masuala ya social services, sports, youth, women empowerment and culture. Nimeamua kuingia katika ulingo wa siasa. Nimekuwa waziri wa kaunti kwa miaka 4 sasa, na ningependa kuenda kuuliza wananchi wa Mumias East kama wanaweza nichagua kama mbunge wao. Kwanza ningependa kusema kwamba nilianzia katika wizara ya Trade, Industry and Tourism na pale niliweza kuwa na ushawishi mkubwa kuweza kujenga soko saba. Nilijenga soko ya Malinya, soko ya Bukura, nikajenga soko ya Mumias, nikajenga soko ya Nambacha, nikajenga soko ya Kipkaren na nikamalizia ile ya Shianda. Na baada ya pale tukajenga zile kiosks ambazo ziko town pale, tukatengeneza pia jua kali centers ambazo zinaendelea kwa sasa. Upande wa industry nilikuwa pale kuwa chairman wa Revival Mumias Sugar Company, nikatengeneza blueprint pale, nikamaliza pale, nikatengeneza ile design za Dairy Factory Malava ambayo inaendelea pale Tumbeni na hiyo tea factory ambayo itakuwa pale Shinyalu. Pia tuliweza kutengeneza blueprint ya industrialization ya Kakamega County ambayo ipo na itatumika katika ile agenda 4 ya serikali. Na kufikia nilipokuja katika wizara ya tourism, tulitengeneza statements of significance za six heritage sites ambazo zipo na Bongo Shrines pale Crying Stone. Nikamaliza pale, tukatengeneza ile ya mawe tatu na ile Kakamega Forest. Na nilipokuja upande wa sports, nilikuja tukaendelea kujenga uwanja wa Bukhungu Stadium. Ukiangalia level 2 ya Bukhungu Stadium, hiyo phase 2 inaendelea ya 2.9 billion, nafikiria iko kwa awamu mzuri. Tumetengeneza pia fields 14 tume upgrade ambazo tano karibu zinakamilika, tisa zitaendelea hivi karibuni, na tumepeleka team pale Kikoska ikaparticipate. Tumekuwa tuki support Homeboys na naondoka kama Homeboys iko kilele ya ligi ya Kenya kwa sasa, manake tumewapatia support kubwa. Upande wa equipment tumenunua equipment za kutosha ambazo zitafikia wale wachezaji ambao wako mashinani. Kila sub county na kila ward iko na sports equipment, footballs, uniforms na boots ziko pale ambazo zitagawiwa wale wachezaji. Nilikuwa na nia kwamba tungekuwa na all academies kwa kila ward, lakini nafikiria wale ambao watakuja nitawafanyia handover notes waweze kuendeleza. Pia upande wa social services tumejenga nyumba 720 plus 360 kwa wale ambao hawajiwezi. Tumeleta pia equipment za wale walemavu ambavyo zitatumika, zimeletwa ziko hapa, zile wheelchairs, hearing equipment ziko hapa ambazo zitatumika. Na pia tumefika ule upande wa wale ambao children ambao wako na disabilities na pia ambao wako kwa children homes, pia tunakuanga na foodstuffs ambazo tutawapa. Upande ule wa culture nafikiria tumetia fora sana, tulikuwa namba 7. We have had seven wins every year kwa annual music festival, na nafikiria tumepiga hatua kubwa kwa sababu ya nane, ingawaje tulinyang'anywa kidogo, lakini tulikuwa tumewin na tukapewa award. So I'm hoping that wale ambao watakuja wataendeleza hizo miradi ambazo nimetaja. Na kwa wale watu yangu wa Mumias East, nafikiria nimekuwa kipaumbele kuweza kuwatia kwenye map. Pale Mumias East kuna zile shule tatu ambazo nilianzisha, St Joseph's Shibinga, St Paul's Ebusia na Lubinu Girls. Nimekuwa pia board member pale kwa hizo mashule, nimekuwa nikisaidia. Tumejenga pia stadia mbili Bumwende na kuna moja ile Mng'ang'a ambayo hivi karibuni itaanza, ilikuwa kwa advert, ilikuwa Friday. Na tumewapangia level 4 hospital ambayo kuna Makunga na Shianda zitakuwa mbili. We are hoping that kwamba zitaendelezwa kwa sababu mimi ndio nilipewa kuwa chair wa hiyo development committee na nafikiria bado nitaendelea kuwa chair hata baada ya kutoka kwa county. Tulikuwa tumejenga Indoli Smart Farm na kufikia pale nafikiria inaendelea, na Shibinga Market ambayo iko na 25 million iko pale. Kuna ECD ya Shibinga, Habakaya na kuna ingine pale Malai Songo, and we are hoping kwamba tukipewa nafasi tutafanya vitu mzuri ambazo ziko. Shida tatu muhimu Mumias East ambazo nimekuwa nazo kama changamoto, ya kwanza ni elimu, unfair distribution of bursaries. Ya pili imekuwa health services, watu wanatembea kwa umbali, hakuna level 4 hospital pale ambayo itakuwepo, kwa hiyo nitajitahidi.
Shida ya tatu kubwa zaidi imekuwa yale maswala ya wale watu ambao hawajiwezi katika ile society, na nafikiria kwamba tutasuluhisha kwa sababu matanga, mambo ya hospitali na mambo ya wale youth ambao wako unemployed ni kubwa zaidi. So nafikiria kwa zile factory ambayo tunajenga pale, kuna ile waste to energy ambayo tumefika last stage ya kuimplement, nafikiria watu watakuwa na umuhimu. Kwa hivyo nina sehemu ambayo naanzia ili nijenge kutokea pale nikisonga mbele, sio kama wale wengine wenzangu ambao wanaanzia kwa ile theory. Mimi naanzia practical nikisonga kwa more practical. Asanteni.
Okay, mwesh kidogo.